Msikilizaji, karibu katika makala hii fupi inayoangazia siku ya redio na umuhimu wa Radio Sengerema katika jamii ya wakazi wa kanda Ziwa. Tukianza na kuangazia siku yenyewe, yani siku ya redio duniani ambayo ni Februari 13 ya kila mwaka, shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO lilianzisha siku ya redio duniani mnamo mwaka 2012 mara baada ya Baraza Kuu la UNESCO kutambua umuhimu wake, na mwaka uliofuata Umoja wa Mataifa ukatambua kama siku ya redio duniani.
Hata hivyo, kwa kuthibitisha kuwa tarehe 13 Februari itakuwa inaadhimishwa kutokana na kwamba tarehe hiyo mwaka 1946 ndipo ilianzishwa redio ya Umoja wa Mataifa. Na katika kutumia chombo hiki cha mawasiliano na msingi wa kutoa habari ambayo inasaidia kukuza uhuru wa kujieleza na usawa wa kila mtu.
Na katika kutumia chombo hiki cha mawasiliano na msingi wa kutoa habari ambayo inasaidia kukuza uhuru wa kujieleza na usawa wa kila mtu, redio imeweza kutoa michango katika mijadala ya kidemokrasia kwa njia ya kubadilishana mawazo kati ya watangazaji na wasikilizaji. Kwa maana hiyo, redio imekuwa ni nguzo kuu ya kijamii duniani kote na inayoendelea kudumisha mawazo zaidi.
Radio Sengerema ni miongoni mwa redio za kijamii zaidi ya 30 zilizopo nchini Tanzania, ambayo inapatikana katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, na tangu kuanzishwa kwake zaidi ya miaka 20 iliyopita imekuwa na mchango mkubwa sana kwa jamii ya wakazi wa kanda ya Ziwa, kama anavyobainisha Bwana Peter Maresa ambaye ni mratibu wa kituo cha habari na mawasiliano Sengerema Telecenter.
Tunapozungumza dhana ya redio na siku ya redio kwa ujumla, tunazungumza maendeleo ya watu, kwa sababu hatuwezi tukapiga hatua bila kuwa na kuhabarishana kupitia redio, bila kuburudishana kupitia redio, bila kuelimishana kupitia redio. Kwa hiyo katika ukanda wetu wa Sengerema hatuwezi kupiga hatua kama hatuihudumii jamii ya wavuvi, hatuihudumii jamii ya wakulima ama wafanyakazi wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajipatia kipato chao kwa biashara ndogo ndogo. Hivyo mchango wa redio ni mkubwa sana. Hivyo sisi kama wadau wa habari, redio jamii na redio nyingine za kibiashara na redio kubwa ambazo ni za kitaifa na kimataifa, tunalo jukumu la kuifanya dunia ama ulimwengu uwe eneo salama la kuishi, kwa maana kwamba tunaweza tukaitengeneza amani ama tukaibomoa. Hivyo wito wangu kwa wadau wote wa habari ni kwamba tuungane pamoja, tunapoelimisha tuhakikishe tunaelimisha kile ambacho kinawajenga watu, makundi yote. Kama ni mziki, tunacheza mziki ambao unamjenga mtoto, unamburudisha mtoto. Kama tunaelimisha, tuhakikishe tunaelimisha makundi yote. Kwa zaidi ya miaka 22 tunaelekea mwaka wa 23 toka ianzishwe Radio Sengerema, ni kwamba Radio Sengerema imekuwa kituo ambacho jamii ya mahali hapa inajivunia. Kwa maana kwamba hatufanyi biashara isipokuwa ni kuihudumia jamii. Na ifahamike kwa wadau wenzetu kwamba redio ya kijamii Tanzania ambayo inasomeka ya kijamii 100% ni Radio Sengerema. Sisi tangazo la msiba tunatangaza kwa shilingi 5,000. Sasa ujilinganishe kwa wewe ambaye ni redio ya biashara ama ni ya kijamii mchanganyiko na biashara, kwamba umesimamaje. Redio jamii tunahudumia. Kwa hiyo Radio Sengerema, tangazo la msiba tunatangaza kwa shilingi 5,000. Tangazo la kupotelewa tunatangaza kwa shilingi 10,000. Lakini maisha yetu pia yanaendelea. Kwa hiyo redio jamii, Radio Sengerema ni chombo ambacho kimefanyika baraka, kimefanyika kuwa kimbilio la watu ambao wanahudumiwa katika ukanda huu wa Ziwa Victoria, ikiwemo maeneo ya Sengerema na mikoa jirani ambako Radio Sengerema inafika. Lakini tunajivunia pia kituo hiki cha habari kimezalisha watangazaji nguri ambao wanapatikana kwenye vyombo vyetu vya kitaifa na kimataifa pia. Kuna watangazaji ambao wako kwenye vyombo vikubwa kama BBC, kama DW ambao wamepita katika redio hii, lakini wapo TBC, wapo vyombo vikubwa kama Clouds, wapo wamepita hapa Radio Sengerema.
Pamoja na kuwa chombo muhimu kama alivyobainisha mratibu, je, ni kweli kwa jamii hivi alivyozungumza vipo na jamii inavipata? Tumeingia mtaani ili kuweza kuzungumza na baadhi ya wadau, na hapa tuwasikilize watupashe.
Mimi naitwa Donasian Peter Kamambi, ni mtu mwenye ulemavu, naishi Bisabageni, lakini nafanyia shughuli zangu za ujasiriamali hapa Migombani.
Vitu ambavyo tumevipata kutokana na kuwepo kwa Radio Sengerema, cha kwanza, Radio Sengerema ilibuni kipindi cha Sauti ya Watu Wenye Ulemavu ambacho lengo lake ni kuielimisha jamii kuhusu haki za watu wenye ulemavu na pia jamii iwachukulieje watu wenye ulemavu, iwaoneje, kwa sababu jamii zilizo nyingi zinawaona watu wenye ulemavu kwamba ni watu ambao hawana faida yoyote katika jamii, na baadhi ya jamii zingine pia zinaona kuwa na mtu mwenye ulemavu ni mkosi. Kwa hiyo redio hii ilipoanzishwa hapa wilayani Sengerema imesaidia sana kuzielimisha jamii za watu wenye ulemavu, na mimi kama mdau na msemaji wa masuala ya watu wenye ulemavu nimeona kweli kwamba watu wenye ulemavu wameweza kujitambua kwanza wenyewe kwamba ni sehemu ya jamii, lakini pia jamii kwa ujumla imeweza kuwatambua watu wenye ulemavu kwamba ni sehemu ya jamii na wanaweza wakachangia maendeleo kama watu wengine.
Kwa jina la kazi naitwa Mama Eki na ninashughulika na shughuli za ushonaji, nashona nguo za aina zote na dalizi vitambaa, pia nina fani nyingine ya upishi wa keki. Ni mchango mkubwa sana ambao wameutoa Radio Sengerema na hasa kwa wajasiriamali kama wakina mama, kwa sababu wanatoa fursa kubwa kwa wamama wajasiriamali, wanakuwa wana vipindi pale. Kwa hiyo mama anaenda anajieleza shughuli zake anazofanya, anajieleza mahali anapatikana. Kwa hivyo kupitia namna hiyo wateja wanapatikana na anafanya shughuli zake, na pia hata jina lake kibiashara linakuwa. Ninachoweza kuwashauri na kuambia wanajamii ni kwamba wapende kusikiliza redio, na hasa redio zinazowazunguka zina faida kubwa sana na mchango mkubwa sana. Kwa mfano, kuna matangazo, kuna kupotelewa, mtu amepoteza kitu chake au amepotelewa mtoto au ana kazi zake anajitangaza. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akawa vya kwake binafsi, lakini akishare na redio vikatoka kwenye matangazo, ni faida yeye kujulikana na kuvipata, au akiwa anamtafuta mtu au anatafuta chochote akatumia Radio Sengerema, ni vizuri na inamsaidia yeye kufanikiwa kwa mambo mengi.
Hiki ndiyo jamii inajivunia kutoka Radio Sengerema. Hawa hapa ni baadhi ya watangazaji wa Radio Sengerema ambao wao wanajikita zaidi kutujuza kile ambacho wao hukitoa katika jamii yao, huku wakijivunia jamii ya wavuvi, wafugaji na wakulima kupata taarifa sahihi kupitia redio yao pendwa.
Majina yangu naitwa Ana Elias, ni mtunza maudhui hapa Radio Sengerema FM. Kuhusiana na umuhimu wa redio katika jamii, kwa mfano nikianza katika redio yetu hii ya Radio Sengerema FM, imekuwa na manufaa makubwa kwenye jamii inayotuzunguka, lakini pia hata jamii iliyoko nje ya Sengerema. Wananchi wamekuwa wakiitumia kupata taarifa mbalimbali zinazojiri ndani ya Sengerema, hasa kwa vipindi, lakini pia hata taarifa zetu za habari. Tumekuwa tukiwafikia wananchi, lakini vile vile tukipata changamoto zao, lakini vile vile tukitafuta viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujibu zile kero na changamoto ambazo zinawakumba wanajamii. Na tukigusia kwenye swala la mafanikio, nikianza na redio hii, imekuwa na mafanikio mengi sana, ambapo hasa tukiangalia wanawake walikuwa huko nyuma hawezi kuzungumza hasa kwenye vyombo vya habari kama redio, lakini kupitia elimu tunazoendelea kuzitoa kupitia chombo hiki cha redio, wanawake wameweza kuwa na mwamko mzuri na kuweza kujiamini na kuweza kueleza zile changamoto ambazo zimekuwa zikifanyika katika jamii, hasa tukiangalia mfumo dume katika familia. Na kupitia sasa elimu ambayo inakuwa inatolewa katika redio, wanawake wameweza kujua haki zao za msingi. Na tukiangalia sasa redio kwa ujumla, redio imekuwa na manufaa mengi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna mahali au maeneo ambayo yalikuwa hayapitiki kabisa au hayasikiki kabisa, lakini kupitia redio watu wamekuwa wakihamasika kusema, kutoa sauti zao kwamba jamani, mahali tulipo sisi hatuna mawasiliano labda ya barabara, vituo vya afya. Kwa kupitia redio tumekuwa tukiona viongozi mbalimbali Wakienda mahali ambapo hapapitiki, wakipeleka huduma na watu wanapata huduma na watu wanapongeza sana kupitia hivi vyombo vya habari.
Kwa majina naitwa Tobias Ngubila, ni mhariri msaidizi wa kituo hiki cha Radio Sengerema. Tukizungumzia siku ya redio, cha kwanza nitazungumzia umuhimu wa redio kwa jamii. Umuhimu wa redio kwa jamii hasa nitaanza na kuzungumza kitu kimoja baada ya kingine. Kitu cha kwanza kinachoonyesha umuhimu mkubwa sana wa redio kwenye jamii, cha kwanza kabisa ni kile ambacho nimetoka kukizungumza, ni kuhabarisha umma kwa mambo ambayo huenda yapo yametokea au yanatarajia kutokea kwa baadaye, ili jamii ipate taarifa na kufanya maandalizi ya kuona namna gani wanaweza kuachana na hilo ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea. Lakini umuhimu mwingine wa redio kwa jamii ni kutoa elimu. Tunapozungumzia kutoa elimu kwa redio ni kupitia masuala mbalimbali yakiwemo ya masuala ya kilimo, masuala ya afya. Tunapohusisha wataalamu mbalimbali wa nyanja hizo kupitia redio, jamii inapata elimu kwa haraka zaidi, tofauti na kusubiri pengine wahusika ama idara husika iende kwenye jamii kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Kupitia redio jamii inapata elimu mapema zaidi, tofauti na idara husika kwenda ikitoa elimu kwenye vijiji mbalimbali ama kata mbalimbali. Kwa swala hilo tunaona redio ina umuhimu mkubwa sana kwa jamii kuweza kuhabarisha umma kwa haraka zaidi. Lakini umuhimu mwingine redio, cha kwanza ama tunapozungumzia umuhimu, tunaiona redio kwenye upande mkubwa sana wa hasa kunapokuwa kumetokea matatizo mbalimbali, hususani vifo ama magonjwa mbalimbali ama mlipuko wa magonjwa ama tukio fulani. Redio inakuwa ni mhimili mkubwa sana wa kuweza kuhabarisha umma na kuweza kuona namna ya kuweza kuachana na kitu hicho.
Kwa majina naitwa George Johannes Namate. Mimi ni fundi mitambo wa Radio Sengerema FM na ni mdau wa redio. Nipende kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuungana na mataifa mengine katika siku ya redio, kwani tumeona uwepo wa redio umeleta mabadiliko makubwa, umeleta faida kubwa kwa jamii husika. Tukizungumzia redio, ni chombo ambacho kinapeleka habari kwa haraka na kuleta matokeo chanya kwa haraka. Tunajua kuna vyombo vingi vya habari, kwa mfano magazeti, tumeona televisheni, leo tumeona kuna intaneti, lakini tunapozungumzia redio inafikisha habari kwa haraka kwa walengwa, kwa sababu kwa jamii zetu za Kitanzania, jamii zetu za Kiafrika, tuna changamoto ya kutokuwa na upatikanaji wa urahisi wa vifaa ambavyo vinafikisha habari. Nikizungumzia kwa mfano magazeti, unaweza kuwa unakaa kijijini na unahitaji kupata habari. Je, unaipataje kwa haraka wakati kuna barabara ambazo ili kufikisha magazeti unakuta imechukua labda siku mbili, siku tatu, hata kama ni siku moja kuamkia kesho yake magazeti yakafika, tayari habari inakuwa imechelewa, haijafika kwa wakati. Lakini tunapozungumzia redio, kila ukiamka ukawasha redio utapata habari mpya, utapata maelekezo. Lakini unapozungumzia TV, kuna watu wanaishi kijijini, anategemea sawa, anaweza akapata matangazo ya televisheni, lakini wakati mwingine si kwa wakati, kwa sababu si watu wote wamekuwa wanaweza wakamiliki vyombo kama vile TV. Tunapozungumzia redio sasa, tumekuja kuona redio imeleta mabadiliko makubwa kwenye jamii, kwa sababu redio zimekuwa zikitumika kutoa habari, lakini redio imekuwa ikitumika kuelimisha, lakini redio imekuwa ikitumika kutoa burudani. Kwa maana hiyo, tunaona katika jamii Ya Kiafrika, ya Mtanzania na ulimwengu kote. Redio imeleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi, wa kielimu, lakini hata kwa upande wa afya, tukizungumzia masuala ya kilimo, redio imekuwa ikileta mafanikio makubwa. Nikizungumzia kama Radio Sengerema, ni redio yetu ambayo hapo awali kabla hatukuwa na redio, jamii kubwa ya Kitanzania, jamii kubwa ya Wanasengerema walikuwa hawawezi kupata habari kwa wakati. Lakini kupitia redio toka pale ilipoanzishwa mpaka kufikia sasa tumeona mabadiliko makubwa.
Kwa jina naitwa Joyce Lawrence, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Radio Sengerema FM. Tunajua sana kwamba enzi za nyuma watu wenye ulemavu walikuwa wakihangaika sana. Mwisho wa siku redio kama redio ikatoa kipindi kinaitwa kipindi cha Sauti ya Watu Wenye Ulemavu, ambapo walemavu huwa wanapaza sauti zao pale. Na si kwamba walemavu tu wanakitumia, hata ambao sio walemavu. Maana tunajua siku zote hata mtu mwenye asiyekuwa mlemavu ni mlemavu mtarajiwa. Maana hapo ndo wanatumia kipindi hicho. Elimu wanaipokeaje au wanaipataje? Hapo nyuma walikuwa naamini kwamba watu wenye ulemavu ni mkosi, watu wenye ulemavu ni laana, lakini kutokana na kipindi hiki watu waliamka na kujitoa, na mpaka sasa watu wameamka na watu wenye ulemavu wanapelekwa shuleni kupata haki zao kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Watu Wenye Ulemavu. Tunaona hata serikali kwa Sengerema hapa ina shule 3 na chuo kimoja, kutokana na watu walipopata mwamko. Wengine walifikia hatua ya kuwaua, wengine kuwafungia ndani, lakini kutokana na Radio Sengerema kuwapa kipindi cha kusemea au kupaza sauti zao, watu wameamka na kuwatoa watoto wao na kuwapeleka shuleni.
Sengerema pamoja na kuwa na taasisi za kiserikali, bado kuna taasisi zisizokuwa za kiserikali ambazo zinatoa huduma kwa jamii. Je, nao wanajivunia uwepo wa Radio Sengerema na mchango wake ni upi katika majukumu yao ya kuelimisha jamii? James Sendama ni msaidizi wa masuala ya kisheria kutoka katika taasisi ya Sengerema Paralegal Unit, yani sepau. Hapa anatupa mchango wa Radio Sengerema katika jamii.
Naam, Sengerema Radio au Telecenter ni kituo ambacho kimesaidia sana kwenye jamii ya Sengerema. Kwanza Sengerema Radio ni kituo ambacho kinashughulika sana na mambo mbalimbali ya wanasengerema, hasa kufichua ukatili, kutangaza matukio yasiyo sawa, kutangaza vitu vingi ambavyo vinaihusu jamii. Sengerema Radio ni kituo ambacho hata sisi wenyewe wadau wa msaada wa kisheria tunaitumia sana kutangaza ofisi, lakini hata wadau wengi wametupata kupitia Radio Sengerema. Wamekuwa wakifika, lakini pia wanapofika wanaelekezwa ofisi yetu ilipo. Lakini pia wengi wametupata au taarifa zetu wamezipata kupitia Radio Sengerema, na wanapozipata kupitia Radio Sengerema inakuwa rahisi sana kutufikia sisi. Wengi wanapotufikia, ukimuuliza wewe umeielewaje taarifa ya ofisi hii, wanakuambia tuliwasikia kwenye Radio Sengerema mkiwa mnazungumza, lakini pia baada ya kufika pale tukaelekezwa mnapatikana hapa. Redio ni chombo ambacho kinapatikana bure, na nasema hivyo kwa maana kwamba mtu akiwa na karedio nyumbani atapata taarifa, tofauti na kwamba utatafuta 1000 kwenda kununua magazeti. Kuna watu, kuna jamii zingine hawajui kusoma na kuandika, lakini anaposikiliza redio anapata taarifa bure kabisa. Kwa hiyo redio ni msaada mkubwa sana kwa jamii kuliko hata magazeti, kuliko hata televisheni. Kwa maana tukizungumzia televisheni, si kila mmoja ana televisheni nyumbani kwake, lakini tukizungumzia magazeti, si kila mmoja ana uwezo wa kwenda kununua magazeti kila siku yatokapo. Kwa hiyo redio ni msaada mkubwa sana kwa wanajamii wa Sengerema na jamii kwa ujumla tu nje ya Sengerema. Redio ni kitu ambacho kinatoa matangazo yake muda wowote ule. Mfano ukiona Radio Sengerema inatumika muda wowote ule. Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa ukiwa umelala, unaweza ukapata taarifa ukiwa shambani endapo na karedio, unaweza ukapata taarifa mazingira yoyote kuliko kwenda kutafuta magazeti, kuliko kwenda kutafuta televisheni. Kwa hiyo redio ni msaada mkubwa sana kuliko vitu vingine, maana huduma zake zinapatikana muda wowote.
Wanasema palipo na mafanikio hapakosi changamoto.
Tunarudi kwa mratibu wa kituo hiki angalau tuweze kufahamu kwa zaidi ya miaka 20 changamoto gani wanakutana nazo katika kuelimisha jamii ya wakazi wa kanda ya Ziwa, na je, nini kifanyike ili angalau kusaidia hasa kwa redio za kijamii kuondokana na changamoto hizo?
Kama Radio Sengerema tuna changamoto pia kwa sababu mafanikio yapo. Vitu hivi viwili ni mapacha. Sasa kama pia changamoto zipo, changamoto mojawapo ambayo inaturudisha nyuma ni kuona ukanda huu una matangazo, hususan matangazo ya kiafya, ikizingatiwa kwamba hii kanda ya Ziwa pia ni eneo mojawapo ambalo linazungukwa na wavuvi ambao hawazingatii kanuni bora za afya, ikiwemo magonjwa haya ya mlipuko yanatokea sana katika maeneo haya. Lakini unaweza kukuta Wizara ya Afya inaelekeza nguvu kubwa kwenye redio kubwa na runinga na vyombo vingine vya habari, wanasahau kwamba sisi ndio tunaihudumia jamii. Hivyo basi wito wangu iwe wana mafungu ya kutupa kama redio ili kutusapoti, tupo tayari. Iwe kampeni hizo wanazileta tu ili sisi tuweze kuwaunga mkono, sisi tupo tayari kama radio jamii ili kusaidia kufikisha taarifa hizi, kuelimisha na kuburudisha kama inavyosema kauli mbiu yetu. Kwa hiyo changamoto ni kwamba kuna muda mamlaka za serikali na wadau wengine wanasahau kwamba radio jamii ina mchango mkubwa. Kwa nafasi hii pia kama mratibu wa shughuli za kituo niwakaribishe wadau wote. Karibuni wadau wote, mkaribie ili tuweze kuihudumia jamii ya Watanzania. Kama shughuli zako zipo kanda ya Ziwa, tunakukaribisha utangaze nasi, uburudishe pamoja nasi, lakini uhabarishe pamoja nasi. Lakini pia tunalo jukumu la kulinda maadili ya Mtanzania katika kuhabarisha, katika kuelimisha, katika kuburudisha. Tusijisahau sana. Burudani ni haki yetu kwa sababu inachangamsha akili.
Hii ndio Radio Sengerema inayojipambanua kwa kauli mbiu yenye chemchemi ya maarifa, na hizi ni baadhi tu ya mchango wake katika jamii, ikiwa leo ni siku ya redio duniani kwa mwaka huu 2024. Msikilizaji, siku hii imebebwa na kauli mbiu isemayo karne ya kufahamisha, kuburudishana na kuelimishana. Kukuletea makala hii fupi, mimi ni Emmanuel Twimanye.
Na mimi ni Jovina George.